Mtuhumiwa wa mauaji azidiwa kizimbani, jaji aahirisha kesi. Kesi ya mauaji inayomkabili Timothy Gitonga mwenye umri wa miaka 30 anayetuhumiwa kumuua bibi yake Jones Kiringa mwenye umri wa miaka 80 imeshindwa kusikilizwa kufuatia mtuhumiwa huyo kuzidiwa na maradhi akiwa kizimbani. Kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa katika mahakama ya Embu nchini Kenya, ambapo mtuhumiwa alipoingizwa mahakamani alianza kulalamikia maumivu makali aliyokuwa akiyahisi. Jaji akaamuru kesi iendelee, lakini mtuhumiwa aliendelea kulalamikia maumivu makali huku akionyesha kuzidiwa. Kufuatia hali hiyo, Jaji Tony Kwambai aliamua kusitisha usikilizwaji wa kesi hiyo na kuagiza mtuhumiwa apelekwe katika hospitali ya Embu na baada ya matibabu arejeshwe katika kituo cha polisi Itabua, kisha apelekwe tena mahakamani hapo ifikapo Januari 17 mwaka huu. Mtuhumiwa huyo alikamatwa baada ya kudaiwa kumshambulia bibi yake na kumuua huku akimjeruhi vibaya babu yake Jamlek Wamai ambaye anaendelea na matibabu katika hospitali ya Embu. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Rungana Nembure, ambapo sababu za tukio hilo hazijafahamika, na baada ya kutenda ukatili huo mtuhumiwa alitoroka kabla ya kukamatwa na polisi.
To understand any of the proceedings today. I have therefore directed that the suspect to be taken to Embu Level 5 Hospital for treatment first before the current application is considered. In the meantime, he will be held at Itabua Police Station. We'll have the same mention on 17th of this month, Monday. And I will really need to see any treatment notes. You are the person who is in charge?
Yes, sir.
Yes, come with the treatment notes. I want to see that this person has been attended to first.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.